Amen.
Maranatha. Tunashukuru Mungu kwa nafasi njema ambayo ametupa mchana huu wa leo, ikiwa ni tarehe ngapi?
Asante.
13 mwezi wa 6, tuweze kujifunza sealing and the latter rain, ama kuwekwa muhuri na mvua ya masika. Hii ni sehemu ya kwanza. Tutaendeleza tu kama vile ambavyo tulifanya kwa generation concept part 1 na part 2. Hii tunaweza tukafanya nyingine ili tuweze kuongezea pia shaking and the final destruction of the wicked. Lakini kwa sasa tutaweza kunyenyekea tupate kuomba. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, asante kwa kutupa nafasi njema kusudi tukasikiza neno lako. Mimi Bwana ninayenena ni binadamu dhaifu, wala sistahili. Nineemeshe Bwana, ukanipe hekima ya mbinguni ya kuelewa mambo haya, na zaidi Kristo ukapata kunitumia kama chombo tu kufikisha ujumbe kwa uaminifu wako. Nena nami katika lugha itakayokuwa nyepesi, nami nikanena na wana wako jinsi watakavyoelewa. Bwana, tufunze kupitia kwa Roho wako, tunaomba hata kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niulize swali. Sealing. Sealing imetoka kwa jina seal, si ndio? Seal. Kuna latter rain ambayo tumesema ni mvua ya masika.
Masika.
Sealing ni kuweka muhuri. Muhuri. Naomba tuanzie na sealing kwanza, alafu tuende kwa latter rain, si ndio? Na tuone zinaingianaje ama how do they relate. Bwana Yesu asifiwe. Maranatha. Sealing and the latter rain. Katika sealing and the latter rain kuna mambo ambayo tutaelewa ambayo yatakuwa muhimu sana katika msingi wa maisha yetu. Kwa mfano pia tutaanza kuangalia hata katika hekalu haya mambo kama yanafanyika na tunayaona wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuanze na kuangalia mfano fulani. Tuende katika kitabu cha Ufunuo. Hapa ndipo tunaona kitu ambacho tunaona sealing ikijitoa wazi, kisha tutarudi katika kitabu cha Ezekieli na vitabu hata Mwanzo tutaangalia, labda tutaweza kuangalia pia katika kitabu cha Kutoka mambo mawili matatu ambayo yalifanyika. Ufunuo 7 anzia mstari wake wa kwanza. Ni fungu ambalo tutakuwa tukilirudia mara kwa mara. Inasema Revelation chapter
And after these things I saw four angels standing on the four corners of the earth, holding the four winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, nor on the sea, nor on any tree.
7:1.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tukiitumia sana sana Kiswahili kwa sababu ya kuelewa na watu wote. Amen. Okay, sasa tumeona kwamba baada ya mambo haya, baada ya mambo ni mambo gani?
Haya.
Baada ya mambo hayo,
Swali, ni mambo gani? Ni swali niuliza tu, ni mambo gani
Yaliyotangulia pale.
yaliyotangulia? Sawa sawa. Wacha tuseme hivyo. Na ni mambo gani yalikuwa yametangulia chapter 6? Chapter 6 kulikuwa na mihuri ambayo ilikuwa ikifunguliwa.
Aliona mihuri.
Baada ya muhuri wa sita ndio tunaingishwa katika session ya chapter 7 ambayo tunaona kuwekwa muhuri kwa watu wa Mungu, na chapter 8 tunarudi sasa katika muhuri wa saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuelewe hivi. Wakati tunaanza kusoma historia ya kanisa tutaona hii mihuri pia ikilingana na historia za kanisa jinsi ambavyo inaingiana. Baada ya muhuri wa sita ambao unawakilisha kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Muhuri wa sita ambao unakuja kabla ya kuja kwa Yesu, kuona the real event jinsi ambavyo itakuwa. Tunatoka muhuri wa sita tunaingia katika kutiwa muhuri, ndipo sasa tunaingia katika Revelation chapter 7 ambayo tunaona watu wakitiwa muhuri, alafu tunaenda kwa muhuri wa saba ambao inaeleza jinsi ambavyo mbingu nzima inanyamaza kwa muda wa kama nusu saa, ambao tukihesabu tunaona ni kama siku ngapi?
Siku 7.
Siku ngapi? Muda wa takriban siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kwa sababu ya muda tufike hapo, lakini hebu tuende kwa Revelation chapter 6 ili tuelewe.
Fungu la
Ufunuo
Ufunuo.
6 anzia fungu lake Anzia 12 ili tu watu waelewe mpaka 17.
12 yasema hivi: Nami nikaona alipoifungua mihuri ya sita,
Nami nikaona alipofungua muhuri wa sita,
palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
jua likawa jeusi kama gunia la singa,
jua likawa nyeusi kama nini?
gunia la singa,
Gunia la singa.
Kama nini?
gunia la singa,
Gunia la singa.
Kama,
Gunia la
gunia la singa, gunia la
naomba turudie tena, kama
gunia la singa.
singa.
gunia la singa.
Mwezi wote ukawa kama damu.
Mwezi wote ukawa kama damu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuone hizi vitu, anzia tena.
Nasema hivi: Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi.
Nami nikaona. Asante, tulia hapo. Kulikuwa na tetemeko kuu ya inaitwa hilo tetemeko, tukisoma katika historia nzima ilikuwa inaitwa Lisbon Earthquake. Lisbon ilifanyika mwaka gani ama siku gani?
Earthquake.
Na tunaweza tukatoa hizo habari wapi? In summary, mambo hayo yanafanyika katika 1755.
55.
1755. Tukienda andika hilo jina tu litakusaidia. Ukienda tu enda research. Enda tu andike hata kwa mtandao Lisbon Earthquake. Ilifanyika 1750.
5.
Hiyo ukitaka kuelewa utasoma kitabu kinaitwa Great Controversy. Great Controversy page 504 paragraph 1. Pambano Kuu page 5304 paragraph number 1. Hilo ndio tetemeko la nchi. Tuendelee.
Jua likawa jeusi kama gunia la singa,
Jua likawa jeusi kama nini?
gunia la singa.
Kama gunia la.
Singer.
Tujiulize, siku gani ambayo jua lilikuwa nyeusi katika historia ya dunia? Bwana Yesu asifiwe. Hizi event wacha tu tuziandike, tutaenda kuweza kusoma zaidi. Ilikuwa ni Mei ama 19th May
So, 17
1780. Habari hizi tutazitoa wapi? Katika kitabu kinaitwa Great Controversy. Ndio maana shetani anajaribu kupigana sana na kitabu hiki. Page 306 paragraph yake ya kwanza.
6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya napeana tu ya chapter 17.
Chapter 17. Ziko chapter 17.
Zote ziko katika chapter 17. Baadaye tunaweza tukaenda tusome chapter 17 inaitwaje?
Naitwa The Heralds of the Morning.
The Heralds of the Morning. Hii ikizungumzia wakati ambapo hata kina Millerites wanapata kusimama, waliona hizi events zote wakathibitisha. Sawa, tuendelee.
Mwezi wote ukawa kama damu,
Mwezi wote ukawa damu. Hii ilikuwa siku moja. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye ukienda ukisoma wanasema, acha tu nipeane mfano. Wanasema hii siku ilikuwa walianzia kama siku kama zingine za kawaida. Sawa sawa. Watu wakaanza kujiandaa kwenda katika kazini mwao. Wafugaji wakatoa mifugo yao kuwapeleka malishoni. Watu wa biashara wakaondoka nyumbani kwao kuelekea katika biashara. Wanafunzi wakaenda shuleni kama kawaida yao. Ilipofika wakati kama saa 3 hivi, si saa 3 jua inakuwa ikiongezeka, kukaanza kuwa na giza tena. Ng'ombe wakaanza kutoka malishoni wakaanza kurudishwa tena nyumbani. Kuku na wanyama wengine wakaanza kurudi mahali malishoni pao. Shule nzima zikafungwa, watu wakarudi kazi nyumbani mwao. Kwa hivyo kukakuwa na usiku, kukakuwa na giza totoro mpaka ikafika masaa, wakiangalia masaa wanaona kwamba masaa imefika, bado ni mchana lakini hakuna jua. Jioni yake hiyo siku mwezi badala utoa mwanga ambao ulikuwa kawaida ikakuwa ni kama damu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome hiyo chapter tutaelewa zaidi. Okay, sawa. Tumeona 19th May 1780. Sawa, tuendelee.
na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini
Na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake
upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi.
utikiswapo na upepo mwingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii event ilitendeka wakati ambapo William Miller wanahubiri. Ilifanyika tarehe 13 Novemba 1833. 1833. Tukitaka kupata habari za hiyo, tutasoma kitabu kinaitwa Great Controversy page 333 paragraph ya kwanza. Inasemekana nyota zilionekana nchini sana sana Marekani, zilikuwa zikionekana zikianguka kwa wingi sana, na inasemekana katika historia yote ya dunia mambo hayo ama vitukio hivyo vyote Havijawahi kupatikana tena tangu dunia kuumbwa na mpaka sasa. Hakujawahi patikana nyota kuanguka. Unajua inasema inaanguka kama jinsi ambavyo matunda huanguka mtini upukitisha ama wakati ambapo unayumbishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nataka sasa tuangalie hizo event. Sawa sawa. Sawa, tuendelee sasa. Verse number 14.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa,
Asante. Hili ndio fungu ambalo halijafanyika. Naomba tuangalie. Sasa tukikuja kwa verse 14, kumbuka tunasoma Ufunuo 6 mstari wa 12 mpaka 17. Ikifika fungu la 14 inasema mbingu zikaondolewa kama ukurasa. Kwa hivyo this is the part ambayo itakuwa fulfilled. Kumaanisha labda kuna kitu ambacho kinafanyika kati kabla tuone mbingu zikiondolewa kama ukurasa.
na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
Na kila mlima na kisiwa kikahamishwa mahali pake.
Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari
Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu
na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana
na kila mtumwa na muungwana
wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima,
wakajificha katika pango na miamba ya milima. Wakisema nini?
wakiiambia milima na miamba,
Wakiambia milima na miamba, tufanye nini?
tuangukieni tusitiri mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi
Tuangukieni mpate kutusitiri mbele ya yeye aketie katika kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo.
na hasira ya Mwana Kondoo.
Sasa hiyo tumesoma verse 16 ama?
Ya kweli.
Sasa sikiza verse 17. Sasa verse 17 ndio inatupeleka kwa Revelation chapter 7. Amen.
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 Nimeona kuanzia hii ili itatupea background tunapoanzia the sealing itaeleweka vyema zaidi. Enda Revelation chapter 7.
7.
Anzia soma hiyo verse 17. Sikiza, swali linaulizwa. Na hili swali lipate kujibiwa linajibiwa chapter 7. Soma.
Kwa maana siku iliyo kuu
Kwa maana siku iliyo kuu ya
ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
nani awezaye kusimama? Umemaliza?
Ya kweli.
Hili ndilo swali ambalo limeulizwa chapter 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya ghadhabu ya hasira ya Bwana imefika, na swali linaulizwa, nani awezaye kusimama? Who shall be able to? Who shall be able to?
Star.
Sasa baada ya kumaliza hilo swali ndilo linajibiwa chapter 7. Ndio maana nilikuwa nataka sasa tuelewe chapter 7 inaingia in which context? Inaingia katika hali gani? Ni ujumbe ambao unakuja katika hali gani? Ni mambo gani ambazo zimetangulia? Chapter 7 sasa twende.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne.
Baada ya hayo,
High.
na tunaelewa vizuri mambo ambayo yanaambiwa baada ya hayo haiwezi ikakuwa ni verse 14, kwa sababu verse 14 tunaona mbingu ikiondoka. Sawa sawa. So ni baada ya mambo haya yote kufanyika, na mambo haya yote kufanyika, kama mtaweza kukumbuka, sijui kama tulikuwa okay, sawa. Hii 1833 William Miller alikuwa ashamaliza kusoma, lakini in this 1833, naomba ieleweke vizuri. 1833 ukienda usome hiyo Heralds of the Morning utakuja kupata baadaye inapofika mwaka wa 1833 na 1834 William Miller anapata lessons. Anapata nini?
Less.
Ya kuhubiri. Anahubiri kwa miaka 10. Anahubiri kwa miaka inakuja 1844.
2. 4.
Tumetumia hii 1834. Baada ya kupata lessons anahubiri kwa miaka 10. Anahubiri kwa miaka, akihubiri kwa miaka 10 ndio baadaye kunakuwa na great disappointment. Tunajua ilikuwa tarehe ngapi? Disappointment. Tunajua ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa ni 22nd of October 1844. Mungu anaita Seventh Day Adventist.
Adventist.
Baada ya Mungu kuita SDA, unajua mbona Mungu aliruhusu William Miller asome kwa miaka mingi lakini hubiri kwa miaka 10? Ili ikiwakilisha Feast of the Trumpets. Feast of the, wakati tutapata muda tutaangalia ama muda wa kupuliza vinanda.
Trumpets.
It was to be blown for 10 days from the first day of the seventh month to the 10th day of the seventh month to usher in people to the Day of Atonement. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ieleweke. Tunasema tukitumia, natumia ubao ukiwa mzima lakini sawa. Tukitumia 1 year One day one year principle, one day to one year principle. Kulikuwa kunafaa the feast of the trumpets ama kupuliza tarumbeta ipulizwe kutoka tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 10 mwezi wa 7. Sawa sawa, kila mwaka. Na baada ya tarumbeta kupulizwa kwa siku 10, the next thing yenye ilikuwa ikifuata ni atonement ama upatanisho. Hiyo iko katika Leviticus chapter 16, pia katika Leviticus chapter 23 inaeleza those annual feast. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo William Miller akablow the trumpet for 10 years, which are for 10 prophetic years. Bwana Yesu asifiwe. Naomba inaeleweka angalau. Kwa hivyo tuna baada ya mambo haya yote kufanyika, ndipo sasa tunaona sealing ikitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, soma sasa. Turudi. Revelation chapter 7 verse 1.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne
Baada ya hayo nikaona malaika wanne
wamesimama katika pembe nne za nchi,
wamesimama katika pembe nne za
Nchi.
wakizizuia pepo nne za nchi,
wakizizuia pepo nne za nchi
upepo usivume juu ya nchi.
upepo usivume juu ya nchi. Tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niulize swali. Tukiangalia wa malaika, na hapa ndipo nataka sasa tu tukisoma Biblia kwa undani sana na pia tukiomba Mungu aweze kutuongoza. Tukiangalia malaika wanne, ni wa kuleta amani ama ni wa kuleta vita? Mpaka hilo fungu ambalo tumesoma. Ni malaika wa amani ama ni malaika wa vita?
Wa amani.
Ni malaika wa amani. Tukiangalia hilo fungu pekee. Kwa nini? Kwa sababu anazuia pepo nne zisivume juu ya nchi. Lakini wacha tusikie kama ni malaika wa amani. Fungu la pili.
Wacha nimalizie hilo fungu.
Maliza.
Upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua.
Na nataka tushike hizi. Huyu malaika anatoka wapi? Mawio ya Kiingereza inaita and I saw another angel coming from east, from the
The east.
East.
saying. Okay, sawa, anasema nini?
Sehemu ya magharibi.
Mwenye muhuri wa Mungu, Mungu aliye hai,
Mwenye muhuri wa aliye hai anawaambia nini?
akiwapigia kelele kwa sauti kubwa wale malaika wanne
Anawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne, anawaambia nini?
waliopewa kuidhuru nchi na bahari.
Kwa hivyo malaika walikuwa wamepewa nini?
Kuidhuru
Wale malaika wanne walikuwa wamepewa nini? Kuidhuru nchi na lakini fungu la kwanza tumeona kama ni malaika wa amani, lakini walikuwa wamepewa kuidhuru
bahari.
Nchi
Nchi.
Naomba tuangalie haya mambo kwa sababu yatatueleza sana wakati ambapo tutafika Shegande, destruction of the wicked. Kwa hivyo malaika walikuwa wamepewa kazi ya kudhuru nchi, lakini malaika mwingine anakuja anawaambia msidhuru mpaka tutakapomaliza kutia muhuri watu wa Mungu. Maliza.
Fungu la tatu, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala mti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu
Msidhuru nchi wala bahari wala mti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu
juu ya vipaji vya nyuso zao.
juu ya vipaji vya nyuso zao.
zao.
Asante, tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumesoma Ufunuo, tunaenda polepole. Ufunuo 7 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3, tukaona watu wakitiwa muhuri. Wakitiwa nini?
Muhuri.
Muhuri. Wacha kabla tuanze sasa kuanalyze, wakati tutafika kwa destruction of the wicked ndio tutarealize baada ya watu wa Mungu kutiwa muhuri. Wakishatiwa muhuri, mapigo yanaanza kufuatana. Saizi kuna mapigo, matone tu ya mapigo, lakini baada ya watu wa Mungu kutiwa muhuri, hao malaika wanaachilia pepo nne. Na pepo tunaangalia inamaanisha destructions. Kunakuwa na maafa makubwa sana, kunakuwa na machukizo, kunakuwa na maovu yote. Maovu yanaachiliwa. Saizi neema ya Mungu bado iko duniani, lakini bado inaendelea kudidimia na kuondolewa duniani. Wacha tutaangalia. Kwa hivyo nataka ili tuweze kuelewa pia kwa undani zaidi, tutumie tu fungu lingine la Ezekiel. Iko 9 mstari wa 4, lakini naomba tuanzie 9 mstari wake ni wa kwanza mpaka 4. Ezekieli 9. Wacha tuone.
Ezekieli 9 fungu la kwanza yasema hivi:
Ezekieli 9.
Ndio.
Kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu
Kisha akalia kwa sauti.
kuu.
Hebu niulize, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 7:2 inasemaje?
Ufunuo 7:2 mwenye ako hapo.
7:2.
Ya, wewe usiondoke hapo ambapo uko katika kitabu cha Ezekieli 9. Ufunuo 7:2.
Inasema,
Aha.
na nikaona malaika mwingine
Nikaona malaika mwingine akitoka
akipanda kutoka mawio ya jua,
mawio ya anafanya nini?
mwenye muhuri wa Mungu aliye hai,
Aha. Aliye hai anafanya nini?
akawapigia kelele kwa sauti wale malaika wanne
Akawapigia kelele kwa sauti wale malaika wane. Kwa hivyo huyo anakuja na muhuri, sawa sawa. Na hapa sasa tunasikia akalia masikioni Sawa, tuendelee.
mwangu.
Akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie,
Akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie,
kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake.
kila mmoja awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake.
Mkononi mwake.
Tunaona kuna watu ambao wako watu tano ambao wanaenda kuangamiza, lakini kuna mmoja wa muhuri. Tuendelee.
Na tazama, watu sita wakaja,
Na tazama, watu wangapi?
Sita, sita, sita.
Watu wangapi? Watu wangapi? Kuna watu sita ambao wanakuja,
wakitokea kwa njia ya lango la juu
Wakitokea kwa njia ya lango la juu
lielekealo upande wa kaskazini.
lielekealo upande wa kaskazini. Lielekealo upande wa kaskazini.
Kaskazini.
Hilo jina kaskazini ningependa sana tulisome, lakini wacha tulishike tu kaskazini. Nitaonyesha linatumika wapi kwa Biblia, sawa? Wakitoka kuelekea upande wa kaskazini, north.
Kaskazini ndio no. Oh.
Kila mmoja
Sasa
Kila mmoja
ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake,
ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake,
na mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
na mmoja kati yao Asante. Hapo ndipo nataka isikize vizuri. Rudia hilo fungu.
Verse 2.
hiyo ni fungu la
Verse 2. Rudia tena.
Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake,
Na tazama, watu sita wakaja Aha. Ndio. Kila mtu ana kitu cha kufisha mkononi mwake,
na mtu mmoja kati yao amevaa bafta,
na mtu mmoja kati yao amevaa nini? Amevaa nini?
bafta,
Bafta.
naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
Naye ana kidau cha wino. Shika hilo jina. Ana kidau cha wino.
wino, kidau cha wino ama inkhorn,
Aha. Ama ink on. Asante. Kwa Kiingereza inaitwa ink.
inkhorn.
Sawa. Ana kidau cha wino mkononi mwake, sawa.
Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba.
Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba.
Shaba.
Twende.
Fungu la 3. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba.
Ndio. Aha. Aha.
Akamuita mtu yule alikuwa amevaa bafta
Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta
mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
mwenye kidau cha wino cha mwandishi, cha wino cha mwandishi, kiunoni.
Kiunoni. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, hapa sasa ndio nataka tusikize. Sikiza. Bwana
Akamwambia
sikiza, verse 4 sasa ndio tuko.
pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu,
Pita kati ya mji, kati ya mji ambao tunaambiwa ni nini? Yerusalemu.
ukatie alama katika vipaji vya nyuso za watu, vya watu
Ukatie alama katika vipaji vya nyuso za watu
wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote
wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo
yanayofanyika kati yake.
yanayofanyika kati yanayofanyika kati.
yake yake.
Asante. Kwa hivyo kuna watu ambao wanatiwa muhuri, fungu la 4. Sawa sawa. Tutakapofika kwa shaking na kwa destruction, tutarudi kwa Exodus. Tuone mihuri, kama kuna muhuri ulitiwa. Si tunaona damu ikipakwa katika nyumba za Waisraeli, na baadaye malaika wa kuangamiza anapokuja anaruka. Na hapa tunaona wanatiwa muhuri kwanza, alafu malizia. Baada ya wale ambao hawajatiwa muhuri wanakuja kuangamizwa. Sikiza.
Fungu la 5.
Aha.
Na hao wengine aliwaambia,
Na hao wengine aliwaambia, hao wengine watano aliwaambia, nami nalisikia,
nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake,
piteni kati ya mji nyuma yake, kumaanisha sealing precedes destruction, ama kutiwa muhuri kunatangulia kuangamizwa. Sikiza, ehe.
piteni kati ya mji nyuma yake,
Piteni kati ya mji nyuma yake,
Mkapige jicho lenu lisiachilie,
Mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma.
wala msione huruma.
Kwa hivyo tunaona kwa hao watu ambao wanakuja kuangamiza, wanakuja kuangamiza baada ya watu wa Mungu wametiwa Sawa sawa.
muhuri.
Hiyo ni principle ambayo tutaitumia katika kuelewa Biblia tutakapoanzia mambo ya destruction of the wicked. Lakini kwa sababu sasa tutoke hapa kwa simu, naomba tuone lazima mambo mawili matatu. Kitu ama kifaa ambacho kinatumika kutia muhuri inaitwa kidau cha Kidau cha ama hinko.
wino.
Niulize. Saizi naandika kutumia kalamu. Sawa sawa. Hii ni kalamu yote. Lakini kinachotumika ama kinachonisaidia kuandika ni nini? Asante.
Amina.
Ni nini?
Ni wino.
Ni nini?
Wino.
Wino ama rangi. Wino, ink. Sijui kama inaeleweka. Ni nini? Nini?
Ink.
Ink. Asante. Hivyo ndio, hilo ndilo jibu tu nilikuwa nikitaka. Wacha tutumie haya mafungu tuweze sasa kueleza. Nenda kwa Wakorintho wa kwanza, ni fungu ambalo nimetamani sana tulisoma. 10 mstari wa 11, hilo ni fungu ambalo najua. Alafu tuende tena kwa hiyo tu Wakorintho wa kwanza. Tuende 10 na okay, tusome hiyo kwanza. Nione kama tunaenda 14 ama ni 15:46.
10:11. Basi mambo hayo yaliwapata wao
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi
yakaandikwa ili kutuonya sisi
tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Sawa. Kwa hivyo mfano ambao Ezekiel aliuona yaliandikwa ili yatuonye na yaweze kuwa yakitushauri sisi tuliofikiliwa na mwisho wa zamani, ama to those whom we live in the last days. Sasa naomba sasa uangalie Wakorintho 15:46. Mungu akieleza hilo fungu ama akijaribu kueleza, first comes not that which is spiritual but that which is natural, then that which is spiritual. Hiyo itatusaidia katika kuelewa inko.
Yasema hivi, lakini hautangulii ule wa roho,
Ndio. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, kisha
bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Baadaye uje ule wa roho. Kwa hivyo kinachotangulia kwanza ni kile cha asili, ndipo inakuja ile ya roho. Sawa sawa. Wacha tuende tu bado. Kwa hiyo Wakorintho, naomba usome kwa hiyo Wakorintho usome 3 mstari 2 mstari wake wa 13. Kwa sababu hiyo ni principle ambayo tutaitumia kueleza hapa. Kwa sababu tulisoma Isaya 28:9-10 inasema ni kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, kanuni, amri juu ya amri, amri juu ya amri, huku kidogo na kule kidogo.
Kule kidogo.
Sawa, soma inasema nini?
Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto.
Unasoma katika 1 Corinthians chapter 2 verse 13.
Oh, hii ni fungu la okay. 2 verse 13 inasema hivi:
Sura ya pili.
Nayo twayanena
Nayo twayanena
si kwa maneno yanayofundishwa na hekima ya
sio kwa maneno yanayofundishwa na hekima ya kidunia,
bali yanayofundishwa na Roho,
bali yanayofundishwa na Roho,
tukiyafasiri mambo ya rohoni
tukiyafasiri mambo ya rohoni Kwa maneno ya roho, comparing spiritual with
kwa maneno ya rohoni.
Spiritual.
Spiritual with Sasa wacha tutumie hizi principle ambazo tumesoma hapa kueleza sealing na hinko.
Spiritual.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tueleze sealing na hinko tukilinganisha mambo ya rohoni na rohoni. Sealing. Sealing ni nini? Swali kwa darasa. What is sealing?
Kuweka muhuri.
Kuweka muhuri. Amina. Amen.
Amina.
Aha. Na roho ya unabii ama Biblia inatumia sealing inamaanisha nini? Kuweka muhuri. Nyingine? Sawa, tuende kwa kitabu kinaitwa Maranatha. Page 200. Paragraph number 2.
Maranatha.
Najua watu wengine nimesikia mahubiri, wengine wanasema kuwekwa muhuri wa Mungu, na pia ukifika ule wa shetani wanasema ni microchip, ni 666. Lakini je, Roho Nabii inasema nini kuhusu kuwekwa muhuri? Soma
Kitabu ni Maranatha.
page 200 paragraph namba ya pili.
Anasema, just as soon as the people of God are sealed in their foreheads.
Kitambo tu ama kwa muda tu, punde tu, wakati ambapo watu wa Mungu watapata kuwekwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao.
Mpaji
Alafu inaweka dash ku explain.
Kueleza,
It is not
A physical sign,
any seal or mark
Sio muhuri wowote ama ishara yoyote ambayo inaweza ikaonekana.
that can be seen.
Bwana Yesu asifiwe. So the sealing ambayo tunaona sio kitu chochote ambacho kinaweza kikaonekana. Amen. Amen. But it is what?
Amen.
Settling in the truth. Both.
But pole.
Okay, sawa, endelea.
But a settling into the truth,
Lakini ni kudhibitika katika kweli, katika kihekima na pia katika kiroho, that
both intellectually and spiritually, so that they cannot be moved.
so that they cannot be moved.
Moved.
So that they cannot be.
Moved.
So sealing, it is settling in the truth, both intellectually and spiritually, that they cannot be So it is both.
Spiritually. Moved.
Naomba tuangalie haya kwa sababu yatatusaidia intellectually and spiritually, that you cannot be moved, settling in truth. Kudhibitika katika kweli, katika kimawazo ama katika kihekima na pia katika kiroho. Kwa hivyo tumeelewa sealing ni kusettle to truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini swali ni je? Swali ni je? It is settling in the truth both intellectually and spiritually that you cannot be, that you cannot be
And spiritually. Moved.
What will be used? What is seals? Ama nini ambacho kinaweka muhuri? Tunaona kwanza inayotumia ni iko sawa sawa. Muhuri nao ni nini? Tumeona sealing, it is settling in truth, si ndio? Sawa sawa, that is sealing. But what is the seal? And where is the seal? Where can we get the seal? Where is the seal and where can we get the seal? And when will be the time of sealing? Kuna maswali yako hapa. Angalia. Naomba haya ndio nataka tujibu. Tumeona this is sealing. Sealing tushaangalia sawa sawa. It is settling in truth. Si ndio?
Sawa.
Ama settling in hiyo tushamaliza.
Pamoja. Truth.
Tuulize what is seal now. La tatu, when, where, how, by who. Sealing is settling in truth both intellectually and spiritually that you cannot be settling in truth both intellectually and spiritually that you cannot be What about the seal?
Moved. Moved.
What is the seal? And when? But before hata tuweke when, nitataka tuweke where and when. Tukuja hapa kwa seal. Sawa sawa. Isaiah 8 verse 16 nasema, bind my testimony and seal. Sawa, soma.
Kitabu ni Isaiah
8 verse number 16.
sura ya 8 mstari wa
Mstari wa 16.
16. Tumefika pale mtumishi.
8:16 nasema hivi, ufunge huo ushuhuda,
Ufunge huo ushuhuda,
ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
ukatie muhuri sheria kati ya watu wanafunzi wangu.
Wangu wanafunzi
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ieleweke kwamba tunajua seal ni sheria za Mungu ama amri za Mungu 10. Tumeelewana?
Kweli.
Ikiwemo gani? Ambayo ina thibitisho kamili, ikiwemo ya Sabato, ambayo tunajua ni katika Ezekieli
ya Sabato
20
20 12
20 12 20 20. Kuna pia Kutoka
31.
31.
31 mstari wa 13 na pia wa 16. Haya ni mafungu ambayo tunajua, si ndio?
Kweli.
Sawa sawa.
Na mtumishi.
Na pia unaweza kuandika kitabu hiki kitakusaidia Warumi 4 mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kwamba sealing, what is the seal? Ni sheria za Mungu zikiwekwa katika watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, nashukuru kwamba hiyo angalau tumeelewa. Na pia tukitaka kudhibitisha kwamba it is settling the truth, Mungu anasema kwamba thy commandments are truth.
Truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
The commandments are,
Amen.
Truth.
hiyo ni Zaburi ngapi?
Zaburi
119 verse number 172. Soma.
Zaburi
119. 119 mstari wa 142 nasema
119.
119.
119 fungu la,
Verse 172. Ili tuone kweli if it is settling the truth, which truth ambayo inasemekana hapa?
acha nifike pale. Imesema hivi: Ulimi wangu
Ndio. 119 verse 172.
na uimbe ahadi yako,
Ulimi wangu na uimbe ahadi yako,
maana maagizo yako yote ni haki, ya haki,
maana maagizo yako yote ni ya haki.
ya haki. Fungu la 173, mkono wako na uwe
142 pia.
Okay.
Soma 142.
Pia 142.
142. Nitasoma kwa Kiingereza alafu atasoma kwa Kiswahili.
Sawa sawa.
Inasema, thy righteousness is an everlasting righteousness,
Thy righteousness is, hilo ndilo fungu nilikuwa natafuta. Thy righteousness is an everlasting righteousness,
and thy law is the truth.
and thy law is the truth. So settling the truth is the settling in the 10 commandments of God, both intellectually and
spiritual
Spiritually moved.
that you cannot be including which commandment?
The Sabbath command.
The Sabbath, which has been so much neglected. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa tumeona the seal is the 10 commandments of
God.
God.
Hapo tumefika. Sasa tunajiuliza wewe. Psalms chapter 77 verse number 13 inasema, Thy way, O God, is in thy sanctuary.
Thy way, O Lord, sanctuary.
Njia yako wewe Bwana iko katika patakatifu. Nani aliye Mungu mkuu kama wewe? Soma.
73
Verse number 77 verse number 13.
77.
Hiyo ndio isoma kwa Kiingereza kwa sasa tu kidogo.
77 verse 13.
Aha.
Thy way, O God,
Thy way, O God, is in thy sanctuary.
is in the sanctuary. Sanctuary, who is so great a God as our God.
Aha. Who is so great a God like our God? So, unajua kwa nini nimesema tutumie, mbona tumeuliza, mbona tumeenda kwa sanctuary? Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
If the way of the Lord is in the sanctuary and we want to know where the sealing will be, can't you follow the way of the Lord to understand it? Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma Zaburi 77 verse number 13 tukapata njia ya Bwana iko katika patakatifu pake na hakuna Mungu mwingine aliye mkuu kama yeye. So where? Tuko katika swali where? Je, niulize swali tu. Ikiwa, naomba tuelewe hapa. Ikiwa hii ndio ofisi ya mwalimu mkuu. Tumeelewana? Na mwalimu mkuu ndiye ako na muhuri wa hiyo shule. Hii ndio ofisi ya mwalimu mkuu na mwalimu mkuu ndiye ako na muhuri wa hiyo Kama wewe ni mwanafunzi na unataka barua yako iwekwe muhuri, utaenda kwa class teacher mahali anakaa kwa ofisi yake?
shule.
Hapana.
Utaenda kwa wapishi wa shule ili ukawekewa muhuri? Utaenda wapi?
Kwa teacher.
Kwa sababu ndio ako na nini?
Hakuna muhuri
Ama utaenda mahali ambapo muhuri
ulipo.
Sanctuary. Ni mfano tu. Sawa sawa. Hii ni mfano tu. Tuseme hii ni east, hii ni west, kuna north na south. Huu ndio hapa ndipo mlango ulikuwa. Sawa sawa. Naomba tuangalie. Hapa kulikuwa na mahali ambapo ni pa kutoa sadaka ya dhambi. Baadaye kunakuwa na lava. Huku chini tunaona mahali ambapo hiyo damu ilikuwa ikimwagika, lakini nataka kutumia vitu muhimu. Hapa tunaona kuna meza ya mikate.
Mikate
Mikate mingapi? Ikiwa imepangwa ngapi ngapi?
12. Sita sita.
Sita sita. Baadaye kuna taa. Sawa sawa.
ama the candlestick. Kuna pia the altar of burnt incense hapa katikati na pia kuna pazia. Amen.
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 Tunakuja kwa most holy place. Most, hii ilikuwa ni outer court, hii ni outer Hapa sasa tuko kwa holy
Court. Holy place.
na most
Holy, most holy place. Pahali patakatifu.
Most holy. The Ten Commandments zilikuwa wapi? Ni kwa outer court, ni kwa holy ama ni kwa most holy?
Most holy place.
Ni wapi? Most holy So where is the sealing going on?
place.
In the most In the most Thibitisho kwa Biblia.
holy place. most holy place.
Waebrania 9. Anzia mstari wake wa kwanza haraka twende.
Sema hivi. Basi hata agano la kwanza lilikuwa la kawaida
Basi hata agano la kwanza lilikuwa agano la kawaida
na za ibada na patakatifu pake pa dunia.
Ndio.
Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa
Hiyo ni hema ya Hapa ikizungumzia hema ya kwanza inazungumzia holy place.
kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa na kinara cha taa, ndio.
Na meza na mikate ya maonyesho.
Ndio, hiyo ambayo tumeandika hapo, ehe.
Ndipo palipoitwa patakatifu.
Hapo ndipo palipoitwa pata ama ndipo kuliitwa holy place, sawa? Ehe.
Na nyuma ya pazia la pili,
Na nyuma ya pazia la pili ama in the most holy place,
ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Fungu la 4, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote.
Ndio. Sanduku la Sanduku la Hapana.
dhahabu. dhahabu.
Sanduku la agano lililokuwa limefanya nini?
agano Lililofunikwa kwa dhahabu pande zote.
Asante. Sio sanduku la dhahabu, lilikuwa ni sanduku la agano lililokuwa limefunikwa. Ehe, malizia.
Mlimokuwa na kopo la dhahabu
Mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana
lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka
na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano.
na vile vibao vya agano.
Naomba sasa tuangalie hapo. Kwa hivyo tunaona katika kitabu cha Waebrania 9 kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 4 tunaona sheria za Mungu ziko most holy place. Wacha ni analyze hapa kitu kidogo. Je, naona muda ni kuisha umeisha. Wacha nitumie tu hizi dakika 6. Do you know? Unajua kuna watu ambao hawatachukua muhuri. Sababu ya kwanza ni kwa sababu wao hawajawahi ingia most holy place. Nieleze. In most holy place ndipo tunaona 10 commandments of God. Sawa sawa. Lakini commandments of God ziko na vitu kama gani ndani yake? In the Ark of Covenant kuna fimbo ya Haruni iliyochipuka. Wakati ambapo Kora na Dathan na watu wengine walikuwa wakileta vita, vurugu, Aaron aliambiwa apelekane, kila mtu atoe fimbo lake, lakini itakayochipuka ndio Mungu atakuwa amethibitisha. Mungu akathibitisha ya Aaron. Sawa sawa. Kitu kingine kulikuwa na kopo la mana ikiwakilisha nini?
Health reform.
L L Tutathibitisha kwa Biblia.
Reform. Reform.
Kwa hivyo watu ambao hawajafika most holy place, inabidi kama tunataka ukweli tuweze kuchukua the seal of God, lazima tukubaliane na Mungu katika yote yanayofanyika na kunafanyika katika most holy Most holy Ndio maana tunaona vitu hizi zote zinafanyika, tunafika mpaka 1844, 1944 ndipo Yesu anaingia katika mahali pataka Kwa hivyo sheria ama seal of God inawekwa katika mahali pataka Wacha nipeane mfano tena katika shule ya mwalimu mkuu.
place. place. Tifu. Tifu.
Mwalimu mkuu ndiye aliye na muhuri katika ofisi yake. Kwa hivyo kumaanisha kama unataka kuwekewa muhuri lazima uende katika ofisi ya mwalimu. Sawa sawa. Hiyo mfano napeana na Yesu. Yesu ndiye katika most holy place akiwa ameketi ama Mungu ameketi between the cherubims. Na unajua, shika hiyo point. Ili uende katika ofisi ya mwalimu mkuu lazima ukuwe umetaki shati yako, lazima ukuwe na nguo safi. Mfano, sawa sawa. Kwa hivyo ijapokuwa unaendea muhuri, utaenda kwa ofisi ya mwalimu mkuu uwekewa muhuri ukiwa na uchafu? Utaenda? Labda utapata kuadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda hata hutaruhusiwa kumfikia. Mahali ambapo unaendea ni mahali patakatifu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wale ambao wanatiwa muhuri lazima uingie mahali patakatifu pa patakatifu. Na ili kuingia mahali patakatifu pa patakatifu Lazima ushike sheria za Mungu 10, lazima ukuwe pia umefanya matengenezo ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitathibitisha hiyo kwa roho ya unabii, nitathibitisha. Kwa hivyo tumeona kwa sababu where ni mahali patakatifu. Amen. Where ni most holy place. Na ninasema hivi, kwa wale ambao hatujaweza kureform ama kufanya matengenezo ya vyakula, hatujaweza kufanya matengenezo ya muziki, matengenezo ya Matengenezo ya muziki na matengenezo yote ambayo Mungu amesema, kwa hakika bado hatujafika most holy place.
Muziki.
Hatujafika. Spiritually hatujafika, tuko huko nje. Watu ambao tunaweza tukakuwa, kwa mfano tunakula nyama kwa saizi, mahali ambapo ni patakatifu hakuna kichinjio ambacho kiko huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Vichinjio vilikuwa wapi? Huku nje. Kwa hivyo watu ambao tunakuwa kwamba hatujabadilisha hata mavazi yetu. Mwenye alikuwa anaingia the most holy place alikuwa the high priest. The high ni nani alikuwa anawachagulia nguo? Mungu. Soma katika kitabu cha Kutoka 28 verses 1. Inasema, na watengenezee Haruni na wana wake mavazi kwa uzuri, kwa utukufu na kwa uzuri. Sio kwa uzuri na kwa utukufu. Kwa hivyo inamaanisha wale ambao hawajafanya matengenezo ya mavazi, matengenezo ya ulaji, matengenezo yote, hauwezi ukakuwa umeingia holy place. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukakuwa umeingia most holy place. Na summarize. Kwa hivyo tumeona where ni most holy place. When? Swali linakuja, when?
Ni lini?
Ni lini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When? Kwa sababu ya muda nitapeana quotation tu mbili. Kitabu cha Early Writings, page 44 paragraph ya kwanza, page 58 paragraph ya pili, na hata ukisoma 43 paragraph ya pili. Inazungumzia kwamba from 1844, from 18 sealing ilianza.
44.
Mbona anatumia hili jina? Ni kwa sababu kuna watu ambao tumekuwa tukisoma nao na wengine ambao wamechipuka ambao wanasema hakuna sealing inaendelea mpaka Sunday law. Nasikia hiyo concept ambayo inakuja kwamba hakuna sealing mpaka Sunday law. Ili Sunday law ikikuja, wale ambao watakuwa sealed ni wale ambao watakubalika ama wale ambao watapita. Lakini ni fundisho ambalo la uongo. Kwa nini? To be sealed it means you are becoming perfect. Praise God. You are perfect actually. Amen. Kwa hivyo wao ni kama wanaamini kwamba there is no, you cannot be perfect. Sijui kama unanielewa. Wanaamini kwamba ni mpaka wakati fulani, lakini tukisema ni mpaka mahali fulani, hiyo ni mpango wa shetani. Soma. Sijui tusome gani kati hizi. Aha. Soma hiyo 43 ama soma 58 paragraph ya pili.
Soma 43.
Yeah, soma 43 paragraph ya pili.
43 paragraph ya pili inasema.
Aha, kisha tuende kwa how.
Nimefika. Inasema Satan is now using every device.
Sikiza hapa. Satan is now using every device.
Is now using every device.
Ndio.
In this sealing time.
Satan, panda huko juu kabisa. Hiyo nini iliandikwa mwaka gani? Juu kabisa.
March 24th.
March. Sikiza, ni 1840s. March 24, 1849.
1849.
Bwana Yesu asifiwe. Hii inathibitisha kwamba sealing inaendelea katika most holy place. Si tuliona Yesu aliingia most holy place in 22nd of October 1844. Na hapa anaandika 1849, just 5 years after 1844. Sawa sawa. Rudia tena hiyo statement.
Narudia.
Satan
Satan is now using every device
is now using every device
in this sealing time time.
in this sealing Kwa hivyo Dada White yeye ana recognize Roho wa Mungu anamuongoza, anasema this is the sealing time.
time To keep the minds of God's people
To keep the minds of God's people from the present truth
from the present truth and to cause them to waver.
And to cause them to waver. Why? Because what is sealing? It is settling in truth, both intellectually and spiritually, that you cannot be What is to waver?
moved. Move.
Kutokuwa na mwelekeo. Sijui kama inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. So whatever Satan is causing is so that they cannot settle, so that they cannot be sealed. Amen.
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 So that they can waver.
I saw a covering that God was drawing over his people.
I saw Asante, hata tuachie hivyo, tutakuja kupata baadaye. A covering baadaye tutakuja kupata ni gani. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuonyeshana kwamba When it is now. It is It is It is How na by who, hii ndio nataka sasa tuweze kuangalia.
Now. Now. Now.
Angalia. How? How? How and by who? How and by who? Wacha tuanzie na by who. By who? Tuanze haraka. Tuliona, nataka tujibu zote how and by who. Tuliona katika kitabu hiki, rudia tena Ezekieli 9 mstari wa 4, sikiza. Sikiza.
Waebrania ama Ezekieli?
Ezekieli, samahani. Ezekieli 9 mstari wa 4. Ezekieli, sikiza. Nataka tumalizie how and by who. Na hapo ndipo hata tunaingia kwa Latter Rain. Ndio tutaigusa tu kidogo tu.
Ezekieli
Ezekieli 9 mstari wa 4.
Kitabu ni Ezekieli.
9 mstari wa 4.
Inasema,
Ezekieli 9 mstari wa 4.
imefika pale.
9 fungu la 4.
Aha.
Sema hivi.
Ndio.
Bwana akamwambia,
Bwana akamu Bwana aka Rudia hilo fungu tena.
Akamwambia. Akamwambia.
Bwana aka Bwana aka
Mwambia.
Mwambia, pita kati ya mji,
Aha. Pita kati ya mji, kati ya kati ya
kati ya Yerusalemu, Yerusalemu,
Yerusalemu.
Ehe.
Ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu
Ukatie alama katika vipaji vya nyuso za watu wanaougua
wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Asante. Soma fungu la pili.
Fungu la pili. Na tazama, watu sita wakaja, wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini.
Na tazama, watu sita wakaja, ndio, Aha.
Kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
Aha. Aha. Kwa hivyo ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni, ndio.
Wakaingia, wakasimama karibu na madhabahu ya shaba.
Aha. Sawa. Fungu la tatu.
Fungu la tatu.
Aha.
Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umempanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta,
Mwenye anaitwa ni mtu yule aliyekuwa amevaa Aliyekuwa amevaa Aliyekuwa amevaa bafta.
Bafta. Bafta.
Ehe.
Mwenye kidau cha wino.
Mwenye kidau cha Nakumbuka nikiwaambia tuandike hiyo inkhorn ama kidau cha wino.
Wino.
Sasa ndio tumekuja kidau Cha Cha wino cha mwandishi ama inkhorn.
Cha wino. Cha wino cha mwandishi.
Ink. Nikauliza swali, nini ambacho kinatumika? Niko na kalamu, lakini nini ambacho kinaniwezesha kuandika?
Wino.
Tukasema ni wino ama ink. Tuachie hapo. Kwa hivyo kitu ambacho kinatumika kutia watu muhuri ni kidau cha mwandishi, cha wino cha mwandishi. Sawa sawa. Wacha sasa tuangalie ink tunapomalizia. Soma mwalimu wangu katika kitabu cha Wakorintho. Na mnakumbuka principle ambazo tulikuwa tumeestablish kwamba comparing spiritual with
Spiritual.
2 mstari wa 3.
Sema hivi, nami naliwaandikia neno hilo.
Sikiza, sikiza. Hapa analinganisha watu fulani, kama sio 3:2 inafaa kuwa 2:3. Analinganisha, anawaambia nyinyi ni kama waraka ulioandikwa. Nyinyi ni kama waraka ulio Sikiza.
Andikwa.
Inasema
Nami naliwaandikia neno lilo hilo.
Hilo ni katika kitabu cha 3:2.
3:2, 3:2.
Aha.
3:2.
Sikiza.
Ninyi ndinyi barua yetu
Ninyi ndinyi barua yetu
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
iliyoandikwa wapi?
Mioyoni mwetu.
Iliyoandikwa wapi? By the way, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. By the way, Biblia inapotumia jina moyo ama heart, inamaanisha wapi? Circulatory system. Amen. Amen.
Amen.
Inamaanisha wapi?
Mawazo.
Inamaanisha wapi? Mawazo. Sawa sawa. Sawa sawa. Thibitisho. 27 verses 3, as a man thinketh in his heart, so is So does the heart think.
Is he.
Circulatory system inawaza. Okay, katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 5 na wa 6 inasema, na palikuwemo wengine wa waandishi na Mafarisayo wakiwaza mioyoni mwao. Kwa hivyo tunajiuliza, moyo unawaza, circulatory system unawaza. Tukienda katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 21 inasema, kwa maana ndani ya moyo wa mwanadamu ndipo kunatoka Machukizo, maovu, uasherati. Kwa hivyo tunajiuliza moyo, heart, ndio inatoa hizo vitu ama ni akili? Mawazo. Sawa sawa. Kwa hivyo naomba tueleweke. Kwa hivyo nyinyi ni kama waraka iliyoandikwa mioyoni ama katika mawazo. Malizia. Ehe. Sikiza.
Ninyi ndimi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Aha. Sawa.
Fungu la tatu.
Ehe.
Mnadhihirisha kwamba mmekuwa barua ya Kristo.
Hapo alikuwa amezungumzia barua iliyoandikwa kwa wino iweze kusomwa. Ehe, sikiza tena sasa fungu la tatu inavyoweka kwa wazi.
Mnadhihirisha kwamba mmekuwa barua ya Kristo
Mnadhihirisha kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu,
tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino,
iliyoandikwa sasa hapa inatumia sasa, angalia spiritual with spiritual. Iliyoandikwa sasa sio kwa wino, sio kwa Old Testament inatumia wino.
Wino,
Sasa akitaka kuweka wazi anasema sio kwa sio kwa bali kwa
wino, wino,
Roho wa Mungu aliye hai,
ha? Rudia tena.
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
Bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
aliye hai,
si katika vibao vya mawe,
sio katika vibao vya mawe, bali
ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hapa tunaona wanatoa wino, wanatuambia sasa tuandike kwa wino, bali ni kwa Roho wa Mungu aliye hai.
aliye hai.
Ama we are being sealed by Holy Spirit. Holy, Holy.
Spirit.
Kwa hivyo tuna settle in the truth both intellectual and spiritual that we cannot be moved, that is sealing. Seal ni amri za Mungu ikiwemo Sabato. Where tukaona ni mahali patakatifu, when tukapata it is now. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha hawa ni by who tukapata anayetutia ni Roho Mtaka, Roho Mtaka. Ukisoma hiyo hatusomi. Ukisoma Wakorintho 13:1 inasemaje? Kwa kinywa cha mashahidi wawili ama watatu neno litapata kudhibitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinywa, for in a mouth of two or three witnesses shall a word be established. Je, kuna thibitisho ingine? Enda katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 13.
Waefeso
Waefeso 1 mstari wa 13 inasema nini?
sema hivi:
Sema.
Nanyi pia katika huu mmekwisha kulisikia neno la kweli,
Nanyi pia katika huu mmekwisha kulisikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu,
habari njema za wokovu wenu,
tena mmekwisha kumwamini yeye
tena mmekwisha kumwamini yeye.
na kutiwa muhuri na Roho yule, na kutiwa muhuri na Roho yule, na kutiwa muhuri na Roho yule
Rudia tena. Rudia tena. Na kutiwa muhuri na Roho yule,
wa ahadi aliye mtakatifu, mtakatifu.
wa ahadi aliye. Kwa hivyo thibitisho la pili kwamba tunatiwa muhuri na Roho yule aliye wa ahadi ambaye ni Roho Mtakatifu. Thibitisho la tatu, Waefeso hiyo hiyo 4 mstari wa 30. Tunamalizia.
Na mstari wa 30 nasema, wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu,
Wala msihuzunishe yule Roho, yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Mtakatifu wa Mungu, Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeona who is sealing us ni Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Amen.
Jambo la mwisho na la muhimu zaidi na la kutamatisha ni hili. Jambo la mwisho na la muhimu zaidi na la kutamatisha ni hili. Lakini kabla tuliseme, naomba tuweze kuelewa. Nataka kuthibitisha tena pale ambapo tuliona wale ambao wanatiwa muhuri ni wale ambao wako the most holy place, si ndio? Nataka tusome hii quote pekee na fungu moja nimalize. Fungu ambalo nataka tusome ni Testimonies for the Church, volume 5, page 216, paragraph number 2.
Paragraph number
Ili nithibitisha kwamba ikiwa hujafika mahali patakatifu, most holy place, you will never be saved. And you can never be in the most holy place if you have not reformed or changed the way we live. Soma
Testimonies for the Church, volume 5
page 216, paragraph ya pili.
inasema, now is the time to prepare.
Now is the time to prepare. Huu ndio wakati wa kujiandaa.
The seal of God will never
The seal Of God haisemi will not, haisemi cannot, inasema will never.
Will never.
Will Is there a possibility?
Never. No.
Will never be placed upon the forehead of any world loving, ambitious and world loving man or woman.
Will never
Hebu soma mwalimu.
The seal of God.
Anzia tena. The seal of God.
Acha nianzie mwanzo. Now is the time to prepare.
Now is the time to
Prepare. The seal of God will never be placed upon the forehead
The seal of God will never be placed upon the forehead
of an impure man or woman.
of an impure man or woman.
It will never be placed upon the forehead of the ambitious, world-loving man or woman.
It will never of ambitious, world-loving man or woman.
It will never be placed upon the forehead of men, men or women of false tongues, of false
It will never be placed upon the forehead of men or women of all stands or four, okay, asante, false stands.
false tongues, false tongues or deceitful hearts.
Misimamo ya uongo Or deceitful heart. Ndio maana tunaambiwa it is the settling of the truth both intellectual and spiritual that cannot be moved.
Moved.
Asante, tuachie hapo. Nilikuwa nataka kuthibitisha it is the most holy place.
All who must receive the seal must be without spot before God.
Must be without spot before God. So fungu la mwisho na hili ndilo linatupea hope ni hili. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Fungu ambalo nilisoma likanipea hope zaidi. How are we being sealed by the Holy Spirit? Si tumeangalia by who? Tukaona by Holy Spirit. How? Na hii ndio fungu la mwisho. How? Kitabu ni Matendo ya Mitume. Chapter 5.
Matendo ya Mitume sura ya 5.
Verse
Sura ya 5.
Nasema hivi:
Naomba hata kama hatujashika japo huenda ikawa kuna vitu ambavyo hatujashika vizuri, lakini naomba tushike hii pekee vizuri. Sikiza.
32.
Ndio.
Nasema,
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya,
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya. Mambo gani?
Pamoja na Roho Mtakatifu,
Pamoja na Roho pamoja na Roho pamoja na Roho ambaye Mungu anafanya nini?
Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu Amewapa wote wamtiio.
Ambao Mungu amewapa wote wa So there's a condition.
Mtiio.
If we obey God, He gives us the Holy Spirit. The Holy Spirit seals us. By sealing us, we get settled in truth, both spiritually and that we cannot be. If we are sealed during the crisis, we will be able to stand. Praise God.
Amen.
And if we will stand, we will be ready to welcome Christ. Amen. Amen. So the condition begins with if we obey. If we
Obey.
If we So the condition ni Mungu hahitaji hata tufanye kitu, anataka tu tumkubali.
Obey.
Mungu anasema hatufai kuvalia, mwanamke hafai kuvalia mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume kuvalia mavazi yampasayo mwana, kwa maana jambo hili ni chukizo. Mungu akisema hivyo tunaacha. Mungu anasema Sabato ni Jumamosi, Sabato itunzwe vikamilifu. Tunasema Mungu, hivyo tutafanya, tuwezeshe. And that we will receive the latter rain. Praise God.
Amen.
Najua tujaguza mambo mengi hapa tuweze kuangalia the parallelism ya latter rain kwa undani, lakini at least tumekuja kupata kwamba latter rain ama Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye anatutia muhuri, na jinsi ya kupewa Roho Mtakatifu ama kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu, it is through obedience. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
So ndio maana hapa tutaweza kutamatisha hivi. Nishapotamatisha, obedience will lead us to receive Holy Spirit, will seal us. When we are sealed, we shall be able to stand. Kuna quotation moja ambayo sitaisoma sasa, lakini nitapeana. Inasema, from the fall of man, from the fall of God has been preparing a people Who shall stand in the great day?
Man.
Praise God. Praise God. Wakati ambapo Adamu alifanya dhambi, Mungu alipokuja alisimama, alijificha. Bwana Yesu asifiwe. The same thing Peter. Baada ya Yesu kukufa na kufufuka na wakakuwa hawajamuona Yesu, walirudi kutega samaki. Yesu alipokuja mara ya pili, Peter alisimama, alisema alijiona uchi, vile Adamu alijiona akiwa uchi. So Peter did not stand. Sawa sawa. Lakini Peter alipokubali Mungu akaamua mtii, kwa sababu Yesu alimwambia 22 verse 32, nimekuombea, shetani ametamani kuwa nawe Peter, ila nimekuombea ili utakapo ongoka, when thou shalt be converted, that thou shalt strengthen thy brethren. Wakati ambapo Peter aliamua kumtii Mungu, aliandaliwa, wakapewa Roho. Baada ya Roho Mtakatifu, Peter anafanya nini? Kutetea nani? So it has been always, imekuwa mpango wa Mungu kwamba watu wake waweze kusimama. Na kusimama inaanzia na obedience. Praise God. Praise God. Praise God.
Amen.
It has always been like this, kwamba Mungu amekuwa akiandaa watu waweze kusimama. Na ili tuweze kusimama, lazima tukue na utiifu. Utiifu, Mungu atatupea roho wake. Roho wake anatutia muhuri, na tunapotiwa muhuri tutaweza kusimama. Praise God. Inasema these are they who shall be able to stand before God and before the great world when there's no intermediator, when there's no mediator or intercessor, both in heaven and earth.
Mediator.
They shall be able to stand. They shall be able to do what?
To stand.
They shall be able to do what?
Kusimama.
They shall be able to stand. Praise God. Praise God.
Amen.
How I wish you knew. Even Daniel, watu wote ambao washaisimama katika dunia, Daniel alianzia kwa kuobey. Kufanya nini?
Obey.
Kufanya nini?
Obey.
The commandment of Mungu kutumia roho wake akapata kumseal how.
God.
Ndio maana tunaona roho wa Mungu anasaidia Daniel kuelewa dreams zote za Nebukadnezar. Shadrach, Meshach na Abednego, watu wote ambao walitii ndio ambao wanapata roho, na ambao wanapata roho wanatiwa muhuri, na wanapotiwa muhuri ndipo wanaweza kusimama. Shadrach, Meshach and Abednego, they were sealed because they obeyed and they received the Holy Ghost. Na ndio maana they were able to stand even before the king. Walichomwa na hawakuchomeka. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
It begins with obedience. It begins with
Obedience.
without obedience, you can never receive Holy Spirit, you can never be saved, you can never stand up. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
At least nadhani tumeelewa hiyo. Amen. We thank God for that.
Amen.
Amina.
At least part ya kwanza tunaweza tukitamatishia hapo. The latter rain tutaiangalia tuone, kwa sababu kuna false latter rain. And writings zinasema kuna wahubiri wanaenda wanahubiri pulpit, washiriki wanafikiria wameingiwa na roho. Enda hata kwa CUC kuna wanahubiri hivyo. Wanaanza kuongea. Hata kanisani la Sabato kuna mhubiri anakuja tu anaanza kumake fun, anafunza, mnasema huyo mhubiri, lakini tutaanza kuwatambua. Lakini for now that part at least tumeweza kutaka the basic thing about the sealing. Mungu aweze kutubariki. Maswali. Naona kuna ndugu ambaye ako na maswali. Sawa, karibu.
Nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza ni ningeuliza kwamba yule ambaye ametiwa muhuri anaweza akaanguka mara nyingine, yeah, kwa kupitia majaribu ambayo yamo duniani.
Swali.
Yeah. Alafu swali la pili linatoka katika hiyo kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 4 ambayo inasema, mstari wa 4, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Je, inawezekana kwamba ni hao tu ambao watatiwa muhuri ama kutakuwa na watu wengine pia ambao watajiunga na wao?
Asante. Wacha tuanzie kujibu hilo swali. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianzie na swali la kwanza. Ameuliza ama kuna anataka kujibu? Kuna anataka kujibu? Watu ambao wametiwa muhuri Je, wanaweza wakaanguka kupitia majaribu tena? Praise God.
Amen. Amen.
Wanaweza wakaanguka kupitia majaribu tena? Nani anataka kujibu hilo swali? Labda kabla nijibu. Okay, sawa. Wacha niweze kujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you are sealed, tulisema it is settling in truth, both intellectually and spiritually, that you cannot be moved. Cannot be moved. From that point, tunapata kwamba if you are certain in truth both intellectually and spiritually, you cannot be moved. Sawa sawa. So if you cannot be moved, you cannot fall. You cannot do what?
Cannot fall.
You cannot do what? But kuna risk ambayo nataka niweze kuieleza hapa. Najaribu kukumbuka quotation ambayo inasema watu hawa wote, watu hawa waliokuwa wamewekwa mihuri na ambao watakaorithi ufalme wa mbinguni, hakuna siku hata moja
watawahi kusema
watakapomkosea Mungu, lakini hakuna siku hata moja watakapojigamba kwamba wao ni wenye haki. Praise God.
Amen.
Praise God. Praise God.
Amen.
Naomba uangalie tu. Soma katika kitabu cha Yeremia. Twende katika kitabu cha Yeremia. Kuna fungu ambalo nataka.
Kitabu ni Yeremia.
Naomba tuende verse 23. Kuna inasema the Lord our righteousness.
Chapter 23 verse number 7 nikidhani mtumishi. Yeah, mstari wa 6.
Yeah. 5 na 6.
Kitabu ya Yeremia 23 mstari wa 5 na wa 6. Nasema,
tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipusha Daudi chipukizi la haki,
Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipusha Daudi chipukizi la haki,
naye atamiliki mfalme,
naye atamiliki mfalme,
atatenda kwa hekima,
atatenda kwa hekima,
naye atafanya hukumu na haki katika nchi,
na yeye atafanya hukumu na haki katika nchi.
Katika siku zake Yuda ataokolewa,
na siku zake Yuda ataokolewa,
na Israeli atakaa salama,
na Israeli atakaa salama,
na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu.
Aha. Bwana ni haki yetu. Praise God.
Amen.
Praise God. Naomba ieleweke hivi. Katika hekalu kuna sehemu tatu, si ndio? Wacha mara hii tuziweze kuzigawanya hivi. Japo tunajua hema ilikuwa katikati. Tuanzie na outer court. Outer court, si ndio? Tukuje kwa holy place. Alafu hapa tukuje kwa most holy. Sawa sawa?
Amen.
Nadhani inaeleweka. Kuna processes ambazo zinafanyika katika mara haya tatu. Ya kwanza ni, ya pili ni, ya tatu ni, nataka nieleze. Watu ambao wanatiwa muhuri watakuwa wamemaliza ama watakuwa wamekuwa sanctified, wamemaliza process ya sanctification. Lakini kabla kuja kwa sanctification lazima ukuwe justified by faith. Inaeleweka? Lazima ukuwe justified by, ama unahesabiwa haki kwa imani katika Yesu Kristo. Na imani hii ni haki ya kwa imani katika neema yenye inapewa kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kisha wakapitia sanctification, ndio maana tunaambiwa time to prepare is now.
Now.
This is the time we are being sanctified. Sawa sawa. And now after everyone has his period of sanctification. Praise God. Inafika mahali mpaka unakuwa you are now sealed, like you have now been sanctified. Praise God. Na now after being sanctified, you are now sealed, and whatever you expect is glorification. You have been sealed. Glorification nayo itafanyika sana sana wakati ambapo Yesu anatoka mahali patakatifu patakatifu. Praise God. So sasa now that you have been sealed, huwezi ukatenda dhambi tena. Kwa sababu gani? Mungu ashakutia muhuri. You are now counted. Ushahesabiwa wa Mungu. Kitu ambacho kinaweza kikafanyika, tunaweza tukasema unaweza ukafariki. Praise God. Unaweza ukafanya nini? Lakini hiyo inaitwa kulala. Let me give an example. Unajua John the Baptist? Do you know the John the Baptist? Ni muda ambao anajaribu kusema. John the Baptist alizaliwa akaenda jangwani kuhubiri, kutayarisha kuja kwa Yesu, si ndio? John the Baptist katika jangwa, Mungu alikuwa anamfanyia kitu kinaitwa sanctification, ama alikuwa anahubiri, alikuwa anapitia the hardship kusudi aweze kuwa amejifunza katika mission yake. Inafika mahali ambapo tunaona John the Baptist ako katika jela. Ukisoma kwa Mark chapter 1 verse number 14 and 15. Lakini mbona Yesu hakwenda kutoa Yohana kwa jela? Na alikuwa anasema habari, the mission of Jesus ilikuwa kuruhusu mateka, kuponya waliougua, kufufua walio kufa, si ndio? Lakini mbona hakumtoa kwa jela? Kwa sababu tayari John alikuwa amepigana vita vilivyo vyema na imani akafanya nini?
Amaliza.
So when you are sealed, the only thing that can happen unless you sleep, but you cannot sin. Praise God. Praise God. Kwa nini? For you to be sealed, divinity must combine with And if divinity and humanity combines, what happens?
Humanity.
Wacha nikujibu na hiyo quote, mimi itakuwa ya mwisho. COL page 69 paragraph number 3.
Usiwe.
Nadhani hiyo ndio inasemea kwamba Christ is waiting with a longing desire to see the manifestation of his character in the church. Ili tukienda kwa COL 333 paragraph number 1. Hii achana na hii ya COL 69, lakini iandike ambayo inasema Christ is waiting with his longing desire. In fact, to be seen is to reveal the character of Christ in you. Amen. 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 Okay, hebu soma hiyo 333 paragraph number 1.
Anasema as the will of man,
As the will of, as the will of, as the will of.
man, Mtumishi. Hapo ni 333.
Paragraph number, yeah, nimeweka 33 badala ya 333.
33. As the will of man
As the will of man cooperates,
with the will of God, it becomes omnipotent.
It becomes omni.
Omnipotent. Whatever is to be done at his command may be accomplished in his strength.
Whatever is to be done at his command may be accomplished In his strength.
All his biddings are enabling.
All his biddings Are enablings. Fika hiyo paragraph ambayo inasema, ama ni paragraph ya mwisho ambayo inasema kwamba okay, but acha tutumie hilo jina omnipotence. Tunapo niangalia pia inasema when divinity combines with humanity, it cannot sin.
Kwa ministry of healing.
Kwa ministry of healing. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa the sealing, it involves the revealing of the character of God. Praise God. Praise God. Kwa hivyo huwezi ukafanya dhambi. Okay, kuna swali ambayo umeuliza, maybe hii nitakupea quotation nyingine ambayo nitakuongezea ya kudhibitisha hivi. Umeuliza, tumeona kuna 144,000, si ndio?
Mtumishi, kabla uende pale, ningependa kuongezea tu ufungu, labda itatusaidia tuelewe swali lile alafu tutalijibu.
Sawa sawa.
Kitabu cha Ufunuo 22, kama sijakosea.
Kweli kweli, verse 11.
22 mstari wa 11, 11. Tusome kwa Kiswahili. Nasemaje? Nasema,
Yeye aliye
Soma na Kiingereza kwanza.
acha nisome kwa Kiingereza, atasoma kwa Kiswahili.
You is just, let him be just still.
Kristo anasema, acha nianzie verse number 10. And he said unto me, Seal not the sayings of this prophecy of this book, for the time is at hand.
The time is at hand.
He that is unjust,
He that is unjust, let him be unjust still.
let him be unjust still, and he that is filthy, let him be filthy still, and he that is righteous, let him be righteous still, and he that is holy, let him be holy still.
Let him be filthy. Let him.
And behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be.
Asante.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha the close of probation, the statement which will be pronounced.
Amen.
Praise God. Lakini pronunciation hii inakuwa pronounced at the most holy place baada ya Yesu kumaliza kazi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mtu akiwa sealed aweza akafanya dhambi. But one thing ambayo ningetaka kuelewa ni kwamba, yeah, wacha nijibu ama kuongeza kujibu kwa swali, wacha nimalize hilo lingine.
Hapana Bishop. Maliza.
Unaona, unajua uzuri wa Biblia ni kwamba imekuwa rahisi. Kwamba kuna 144,000 ambao tumewaona, si ndio? Si ndio?
Yeah.
144,000. Hizo 144,000, they are not the only ones ambao wako sealed. Naomba ieleweke. They are not the only ones ambao wako sealed kwa dunia mzima. Ni wale ambao wako sealed na watakuwa waki welcome the coming of Christ. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Thibitisho kwamba kuna watu wengine walikuwa sealed before. You cannot reach heaven without you being sealed. Amen. Amen. But then you are sealed before you die. You must be sealed before you die. Either you are sealed for the side of God or the side of Satan. Go to Revelation hiyo 7. Naomba sasa usome the Revelation chapter 7. Usome verse number 9. After amemaliza kuhesabu hao the 144,000, soma fungu la 9 inasema, and I behold, and lo,
Sema hivi. And this I beheld,
and this I beheld,
and lo, a great multitude,
and lo, and great, and great,
Multitude. Multitude.
which no man could number, of all nations and kindreds and people and tongues, stood before the throne
which no man could number, of all nations and kindreds, stood before the throne and before the Lamb,
and before the Lamb, clothed with white robes and palms in their hands.
clothed with white robes and palms in their hands. Verse number 10.
Verse 10 says, and cried in a loud voice, saying,
And cried in their loud voice, saying, Salvation to our God.
Salvation to our God, which sitteth upon the throne, and unto the Lamb.
Asante. Praise God. So there's another great crowd. For example, Abel. See, Abel alikufa akiwa righteous. Abel, who was killed by Cain. So he may not be among the 144,000, but he will be among those who will be saved. Praise God. Praise God. I think imeeleweka. Ni wengi watakaorithi ufalme wa mbinguni, but ambao tunahesabiwa ni those who will meet Christ at his second coming. Amen.
Amen.
Ya ndio maana pia ukitaka kuelewa hiyo Revelation chapter 7, especially from verse 1 to verse 8, unaweza pia ukasoma Revelation, Ufunuo chapter 14 verses 1 to 5.
Verse 5, 5, 5.
Praise God.
Amen.
Amen. Ukienda utasoma upate wanaimba nyimbo ambazo hata mbingu nzima iweze ikajua. Swali.
Sijaelewa hapo umesema those who shall to meet Christ, yani Christ wale walikuwa wamekufa ama bado hawajarudi. Sijaelewa Christ kabisa.
Okay. Wale ambao watameet Christ.
Yeah.
Asante. Mambo haya nataka yawekwe wazi kidogo. Naomba niseme hivi, kuna quotation fulani ambayo husomwa na watu vibaya. Na hiyo quotation iko kwa wale writings. Praise God.
Amen.
Hii quotation hueleweka na watu vibaya ambayo iko kwa Early Writings page 37 paragraph number 3. Inasema, inazungumzia Enoch mahali ambapo ako katika mbingu yenye miezi 7. Kwa hivyo Ellen White anaposema Mungu Baba niruhusu niweze kusalia huku, ama actually anaambia my accompanying angel ama malaika alikuwa akimuongoza. Nadhani tunajua kwamba Enoch anatembea tembea katika hizo mbingu zingine. Hii ni kitu ambacho tunaelewa. Aliambiwa you must go to the earth and warn it, and if you will be faithful, you and the 144,000 you shall stand in that day, ama mtakuja kumuona Mungu. Kwa hivyo mpaka watu wengine wanafikiria kwamba Ellen White ni among the 144 na pioneers wote. Praise God. But now then it is the Christians in the last days. Praise God. Praise God.
So the 144,000 ni wale ambao watakuwa wamesimamia hiyo imani mpaka kuja kwa Yesu. Praise God. Those who will be preserved until the imminent coming of the Christ is soon has fully been. Ama mpaka Yesu anakuja. Okay, how do we prove this? Go to Revelation chapter 14.
Kitabu ni Ufunuo
Verse number 1. Tuanzie pia hapo. Na nikuonyeshe pia who are these.
14 mstari wa kwanza. Inasema
Before tuende kwa Revelation chapter 14, naomba tuanzie na Revelation chapter 13. Verse number 16, 17, 18, then tuingie kwa Revelation chapter 14.
16. Soma kwa Kiswahili ama.
Sawa, anzia hata kwa Kiswahili.
Naye amefanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru na kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
Ndio. Aha. Wafanye nini? Hii ni chapa ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Ni chapa ya mnyama, ehe.
au katika vipaji vya nyuso zao.
17.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Ndio. Ehe.
18. Hapo ndipo penye hekima.
Ehe.
Yeye aliye na akili na aihesabu namba hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Kwa maana ambaye Verse 14 sasa verse 1.
Kisha nikaona na tazama,
Kisha nikaona natazama huyo mwana-kondoo
huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
amesimama juu ya mlima Zayuni.
na watu 144,000 pamoja naye,
Kwa hivyo si umeona imerudia tena watu 144,000 pamoja naye. Wacha tusikie ni kina nani.
wenye jina lake na jina la Baba yake katika vipaji vya nyuso zao.
Limeandikwa wapi? Aha.
Fungu la pili.
Ndio.
Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao
Kama aha. Waki. Asante. Fungu la 3.
na kuimba wimbo mpya mbele
Hapa ndipo nataka tusikie na kuimba wimbo mpya mbele ya
kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee.
na
Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi.
Walio. Sasa nataka kusikia hapa. Walionunuliwa katika, walionunuliwa katika.
Nchi. Nchi.
Sikiza sasa. Inasema hawa ni kina nani?
Fungu la 4.
Ehe. Hawa
Hawa ndio wasiotiwa
unajisi.
pamoja na wanawake,
Maana ni bikira.
kwa maana hawa ndio wamfuatao
Mwana-kondoo kwenda kote ama kila endako.
kila.
Ehe.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu,
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu kuwa nini?
malimbuko kwa Mungu na kwa
Aha.
na kwa mwana kondoo
Mwana Kondoo.
Asante. Hapo ndipo nilikuwa nataka tuona rahisi. Hapo ambapo unasema hawa ndio wasiotiwa. Unajua tutakuja kuisoma. Wasio tiwa unajisi na wanawake. Unajua hawa ni kanisa, tutaangalia kile. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo. Hapa ndipo nataka tuangalie mwana kondoo kote endako. Niulize swali. Mwana kondoo ni nani kulingana na Biblia?
Kristo Yesu
Kristo Yesu. Yesu ako wapi saa hizi? Ako wapi? Ako patakatifu patakatifu ama patakatifu mno ama most holy? These people must have been seen. Kwa sababu walifuata mwana kondoo kwenda kote?
aendako aendako.
Kwenda kote. Lakini sikia lugha ambayo inatumia kwamba hao ndio walionunuliwa katika nchi kuwa malimbuko kwa dunia. Praise God. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuja kwa Yesu Kristo tunaelewa kwamba watu watakuja kufufuliwa. Inasema kwamba walio hai hawatawatangulia wale waliokufa, lakini watakaopatikana wakiwa hai.
Wakristo watakaosimamia kweli mpaka hai wanahesabiwa kwamba ni 144,000. Wacha nisiingie ndani sana kwa sababu kuna mahali ambapo Ellen White anaulizwa hao watu ni kina nani specific tunataka tuwajue. Unajua Ellen White anasema nini? Roho wa Mungu anasema it is not for us to know who they shall be, but let us all strive to be amongst them. Praise God. Praise God. Wacha nitumie quote, lakini ukweli ni kwamba ni wale ambao wamemfuata mwanakondoo kwenda kote, or the faithful ones in the last days who Christ will meet.
Aenda.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Lakini kutakuwa na wengine watakaookolewa, au ni wale ambao tunaona it is a special group of people. Watu ambao wamepitia shida ya Yakobo. You see, these will be people ambao watakuwa wameona dunia yote ikiangamia, watakuwa wakiona poverty, mambo yote, mapigo yote, mapigo ambayo tunasoma katika Ufunuo. Tunaona mapigo yanashuka. Kutakuwa na mvua ambayo inanyesha na kilo tone moja ni takriban kilo 50. Hiyo mvua itakuwa mchezo. Soma. Mungu anasema hata ameweka mawe wakati aliumba. Ukisoma kwa Job, Job anamwambia uliweka mawe ili atumike kuadhibu wenye dhambi katika siku za mwisho. Hiyo mawe watayaona yakiangukia watu. Like wataona mapigo yote saba na wataweza kupita kwayo. Amen.
Amina.
So those are the 144,000. Sijui kama kuna swali lingine.
Niko na kitu ya kuongezea.
Aha.
Kuna ile quotation mlikuwa mnatafuta ni Ministry of Healing 180.5.
One paragraph 5.
180.
Unaweza kutusomea?
Divinity and Humanity.
180 paragraph number 5.
Nasema
Aha.
nifike pale kwa haraka.
Praise God. Nadhani tumejifunza kitu fulani, japo nilikusudia sana tuweze kuangalia ishara ambazo zilitolewa, mbona hakuna manabii katika Israeli.
Nasema the Savior
Lakini tuta The Savior.
took upon himself the infirmities of humanity and lived a sinless life, that men might have no fear
Ndio. That men might have no fear
that because of the weakness of the human nature
because of the weakness of the human nature, they could not overcome.
they could not overcome. Christ came to make us partakers of the divine nature, and his life declares that humanity combined with divinity
Ndio. Aha. Humanity combined with humanity ni sisi na binadamu wetu. Divinity is the Holy Ghost. Praise God. The third person of the God. Divinity, humanity and divinity combined
does not commit sin.
does not commit sin. Praise God. In other words, Christ in us the hope of Christ in us through his Spirit.
Amen. Glory.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
So Christ in us, wakati ambapo Yesu atakuwa ndani yetu, hatuwezi tukafanya dhambi. And thus we will be sealed and we will have settled the truth. After all, sitaki kuingia ndani niwaambie pia Holy Spirit, one of the role of Holy Spirit is to explain to us the scripture and to tell us the whole truth. So if he has told us the whole truth, then we will be settling in the truth. Praise God. And if we are settled in the truth, we will be seen and we can stand. Praise God. In all ways. Whichever the dimension ambayo utataka kuielewa, utakuja kupata ni kweli iko jinsi ambavyo iko. Aha.
Ile question sasa nimekumbuka. Question nilikuwa nauliza, kuna pahali wanafunzanga that sealing start with those people who are died, then inaanza with the living bado.
Okay, swali mzuri. Sealing inaanzia na watu ambao walikufa alafu inakuja kwa living. Not really sealing, though tunaweza pia tukasema those who died were sealed, lakini ni pia huwa inatumika kusema the judgment begins with the dead and then it will soon come to the living. Iko kwa Great Controversy. I wish ungetusomea katika hiyo chapter ambayo inaitwa Investigative Judgment. Iko kwa page number 480.
480 kidhani.
Inasema kwamba investigative judgment ama hukumu ya uchunguzi ya upelelezi inaanzia kwa wale ambao walifariki, na tena hivi karibuni, hatujui karibu vipi, lakini inafika kwa wale ambao wako hai. Pia last days event under that chapter inaeleza. Praise God. Enda tu some hiyo chapter Investigative Judgment, itaeleza kwa undani zaidi.
Inaitwa Facing Life Records.
Facing Life Records iko chapter 28.
Watatafuta chapter 28.
Chapter 28.
Ni vizuri wajisomee.
Controversy chapter 28.
Chapter 28. Inaanza page number 479 hapo ndo mwanzo.
Asante. Praise God.
Amen.
Inaeleza inasema kwamba hukumu inaanzia na wale walio hai. Praise God.
Mm.
So kama hukumu inaanzia na wale walio hai, pia watakaoanzia kuwa sealed after all. Angalia. Angalia point. When the probation closes, your destiny is already determined. Praise God.
Mm.
And if your destiny is already determined, then you are already sealed for God or for Satan. For everyone who dies, his probation closes at his death. Praise God.
Mm.
So by you just dying, your probation closes and you are already sealed. Ndio maana tunaambiwa let us not postpone to be righteous or to do what is right. Because even if hata kama tunangoja Sunday law, if I die before Sunday law, inamaanisha sijaamua njia naenda. I will have already decided. Praise God.
Mm.
So ndio maana tunaambiwa we should stay as holy and righteous as much as possible, because the moment you die, you will have probation will have been closed and you are sealed. You will have been sealed either to eternal loss or to eternal life. Amen.
Yeah.
Amen.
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 Nadhani siku ya leo maybe kama na unless kama kuna mtu ana swali lingine, nadhani tutatoa hiyo Sunday ingine ya kuonyeshana.
Yeah, it's very brief. Probation closes, the little time of trouble comes before probation, the close of probation or after.
Okay, a good question. Praise God.
Amen.
Mm.
Tunaulizwa the little time of trouble comes before or after the probation. Nani anayetaka kutujibu hilo?
Yeah.
Kwa sababu
So probation kuna mbili, eh? Ile personal probation inaisha time yote, si ndio? Inaisha hata sahii na hujui, lakini lazima utakuwa unajua. So mtu akikufa probation yake inaisha, si ndio? Lakini ile ya dunia mzima itakuwa kabla Kristo kukuja, of which itakuwa after the little time of trouble, si ndio? Hiyo sijui ndio inaitwanga Jacob's time of trouble.
Kuna Jacob's times of trouble, that is the trouble that has never been, but pia kuna little time of trouble.
Jacob's time of trouble.
Ndio hiyo sasa close of probation itakuwa after hiyo time. Alafu kuna penye inasema kwa Patriarchs and Prophets, Patriarchs and Prophets page 140, nasema every day, every day some are passing.
Saidia kurudi Petro basi kidogo.
Patriarchs and Prophets page 140 paragraph 1, kama sijakosea,
140, yeah. Ni paragraph ama paragraph 2?
inasema hivi. Aha, imeenda tu katikati huku, inasema every day the probation of some is closing, every hour some are passing beyond the reach of mercy. Umeona? Anasema ikiendelea kusema anasema and where, anauliza swali, and where are the voices of warning and entreaty to bid the sinner to flee from this fearful doom? Where are the hands stretched out to draw him back from death? Where are those who with humility and preserving faith are pleading with God for him? So the important thing ni sisi tukue prepared for that coming, si ndio? Juu huwezi jua time yenye probation yako inafungwa. Yaani in short, hujui siku yenye utakufa, ndio? Hiyo ni kitu ya maana, ni tukue prepared for this time yenye before Christ arudi kutuchukua. Ya, asante.
Maybe Gogi, how do you understand, is Jacob's time of trouble equal to little time of trouble?
Okay, what I understand by Jacob's time of trouble, it's when God's people will be tested severely, and they'll be facing very difficult challenges to test their faith, but through prayer, they'll be able, through prayer and having repented their sins previously, they'll be able to overcome.
What about little time of trouble? Or it is the same?
Same thing. Ukisoma kwa Great Controversy ni same thing.
It's the same thing.
Praise God.
Mm.
I have to look at this maybe, but if it is the same thing, just as ameeleza, Jacob's time of trouble, the decree will be have already been passed, right?
Yeah.
Mm.
Decree itakuwa already imekuwa passed. Lakini shida ambazo watu wa Mungu watakuwa wakipitia, they will be full of doubts ambazo shetani atakuwa akiwaletea. Praise God. Praise God.
Amen.
Watakuwa wakijiuliza, dhambi ambazo tulikuwa tukitenda, tulitubu, je, tulisamehewa kweli? Praise God. Praise God. Just like Jacob wrestled with the angel, of which this is not just an angel, we shall also wrestle with God in prayers. Praise God. Praise God.
Amen.
So it will be time when God's people will be facing persecution and all the trials, and it will be time for them to pray, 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 and pray. Praise God.
Amen.
Praise God. So the truth is, then, for you to pass through Jacob's time of trouble, there must have been the probation closed, kwa sababu this time you are already being tested, so your destiny must be already decided.
Amen.
But now, because of the doubts ambazo actually, kuna, I don't know, let me try to remember the book inasema, God's people in those days, they will live by the word of the inspiration. Hiyo point nataka ieleweke. You see, tumesoma Biblia, si ndio? But inspiration explains the Bible deeper. For example, in Great Controversy inaeleza that God will pronounce his coming date and time. Praise God. But to the other people, they will feel, watasikia kama nini? Kama kelele za ngurumo na radi. So it is the inspiration yenye inatuambia kwamba as the events follow each other, what will be happening in deep. Praise God. So this will be time ambapo shetani atajaribu kuimpose a lot of doubts, but it will be the time when we shall just be able to conquer through prayers. Praise God. So that then we can be delivered. So that is my approach about it. Kwamba the probation kutakuwa sana leo imepitishwa na probation itakuwa imeclose, so that they can face this trouble, the final. But now God will come to deliver them. Amen. Yeah, that is what I can use. Okay, nashukuru sana for your time. I think we can now pray. After maybe we have prayed, there's a session on which tutamalizia kwa church history ili tuone how they moved, they put the ensigns for signs. Praise God.
Amen.
Why is it that hizi kweli mpaka hata kanisani? But ukienda enda tu hata enda kanisani mwenu uanze kufunza mambo na sealing, utakuja kupata watu wengi ile wamenyamaza, watu wengine hawataki comment. The reason is they are not used to reading these messages. Watu wame neglect the Bible. I'm sorry to say, but unapata unaweza ukasikia hata mzee wa kanisa kanisani akiuliza, sio makosa kuuliza. Hii wiki ni kina nani wamesoma lesson? Praise God. Praise God.
Amen.
But umeelewa here, mzee anauliza siku hizi ni wangapi wamesoma at least 2 chapters of the Bible this week? Ama ni wangapi wamesoma a new thing kwa inspiration?